IkoNini episode 64. Na tulikuwa off last week, so of course kuna wase wamesend messages of love, lakini hizi messages of love zimekam na some form of disrespect, like meendaje joni wase, alafu nikawambia like tukirudi tutarudi na nguvu kabisa. So leo nimekuletea msee ule naweza sema ni the first kudo vitu mob, the first rapper to be represented by Ahmed Nasir aka the Supreme. Acha nimwite Supreme juu hapa, isingetumia hivyo. The first rapper kuwa na beef na preacher aka Pastor Ng'ang'a. The first rapper kuwa sued na like governor, unacheki. So yani the first of many. Alafu tukikam to side za ma corporate endorsements, I think the first rapper ku have like over 5 endorsements running at the same time. So nacheki jo, ndio Mungu kwambia hata kabla show ianze itakuwa show kali jo. So tuko na King Kaka jo.
Wagwan, niaje mzae?
Na kucheki jo, buda jo. Yani ulikuwa na beef mpaka na pastor jo.
Nimefurahi, man. Ah, man, I think tu time ya wajinga ilikuwa tu kuaddress vitu mingi. I feel like saa zingine tuna need to kureboot our thinking na yes, we should tolerate vitu mob sana as Kenyans. That's just my opinion, yeah.
Nakumbuka hiyo time. So kulikuwa ni yeye, ulikatia se kadhaa, kuzulikatiaga pastor, ukakatia governor.
Yeah.
So governor akaamua kukusiu, alikuwa sha sue tayari ama
Alikuwa shasue. Tulikuwa na letter from lawyer wake
Alafu ulikuwa na represent hiyo time, ulikuwa na representiwa
Abdinasir na Havi.
na Havi. Oh, na pia Martha Karua pia nacheki, pia alikuwa pale, iko ready kusabiwa.
Yeah, na Martha Karua pia. Yeah, so yeah, naambia in case of noma yote wetu tupigie.
Sina cheki jo, niambia wase jo the first jo. So tunabanga hiyo story ya na ni Ng'ang'a wagamenibamba sana. So
Ah, ko tu sawa, ko tu sawa.
lazima tutabanga juu ya Ng'ang'a. Alafu kitu kingine ile wase wajui ni hii interview ama hii session yetu kwa inafaa ku happen in December, lakini in December ukabaki umetravel.
Yeah. Nilikuwa na travel.
So kunafaa ku happen a certain Thursday, ukatravel hiyo Thursday.
Same Thursday.
Alafu so last week nikicheki nini yako IG, nikabaki nimecheki unawak na wase wanajiita sportsbet.io, alafu mna deal na crypto.
Page .io. Yeah.
So saizi umeingia the crypto world.
Na feel that's the future sababu hata dollar was once introduced.
Yeah.
Umeelewa? Kenya shillings was once introduced, it was not there. Umeelewa? Na so the more people wakaiuse ikakuwa stable. So crypto is being used globally, bro. Like nilikuwa nimeland hivi London, dere wangu alikuwa anaitwa Devi, mlami fulani, cool guy.
Yeah, it's the future. Yeah. Yeah, nakumbuka nilimcheki.
Hey, Devi msemfiti. So tukiland hivi nauliza Devi, crypto kukoaje huku?
Yeah.
Because you know now my employers ndo ni wase wa crypto and I'm still learning what crypto is and the whole metaverse na nini.
Yeah. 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 Yeah.
So Devi ananiambia Tesla huku unaweza buy na crypto, man. Umeelewa?
Yeah.
And so many places and things you can access and buy through crypto.
Yeah.
It's only that bado Africa tuko that receptive kujua what the crypto world is.
Tunakuanga always late to the party.
But Africa unajua sisi wase tumepitia colonization, man.
Lakini pia lazima ufikirie, ukifikiria juu ya crypto vile umesema, like the first shilling, unaweza try kuimagine the first Kenyan to ever go and buy a cow, yani ni sell a cow. Alipatiana ng'ombe akapatiwa.
Na ati niko na 2,000 nipatie ng'ombe.
Yeah.
Unadhani huo farmer alisema na hii pesa ndaitumia wapi?
Yeah. Si ndio jo?
So basically that's what we are doing right now na crypto.
Yeah, digital currency.
Guys are like, hii crypto mi sijui si, and that was the talk when the Kenyan shillings was being introduced.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? So
Which was barely like less than 100 years ago.
yeah, so mi naambia wase crypto is the future, is one currency yenye wase wameembrace sana abroad.
So yeah. Alafu uzuri wa crypto pia ile maybe wase wanafaa kulearn ni the fact that unlike hizi currencies zingine zilo devalue ukizisave, crypto ita devalue. Kitu ita happen ni kutakuwa na hizo fluctuations za up and down, but the fact that it's limited inamaanisha the value can only go up. Because unajua with the Kenyan shilling, with the dollar, we can just print more. Nacheki kama vile States. Kitu kienda vibaya au print tu do. Nacheki.
Yeah. Alafu wana stock soko.
Yeah.
But I feel also the beauty about crypto ni kwamba, I mean, hawakuulizi too many questions, man. Your money is secure. We seti mapassword zako hapo enda uka store somewhere safe. No one is asking you for your email.
Alafu
No one is asking you for your number.
Yeah. Yeah.
No one is asking you for nothing.
Yeah.
Wanakwambia tu niaje, ndo hii link yako, Ndo umesha seti ganji yako.
Yeah, alafu pia hiyo kitu pia umeleta, if you have big dreams, pia crypto inakam vile umesema mtu anaweza buy Tesla.
Umeelewa?
Unacheki shida ya kubuy na hizi pesa za kawaida, if you're doing transactions kwa bank, tuseme mtu anakulipa $100,000, si ndio? Utaenda bank yako itaenda na at least $500 zako.
Manze, clean.
Sa hiyo crypto, the same deal would take maybe a transaction of less than maybe $5, nacheki. So you end up saving a lot of money.
Yeah, true. The levies iko chini sana.
Yeah, ziko chini sana.
Yani, they're trying to facilitate na kuaccommodate to your whole crypto coin.
Yeah, so I think nini, we saizi unajua ndio uko kwa hiyo forefront, so enda ulearn more about it, alafu so utakam, I think si ndio utakam session ingine tutahave, tutabonga tu juu ya crypto.
Yeah, no, niko madaro ka daily, man. Crypto. Yeah, man.
But maybe ni kitu lazima tu mention, because tuli mention kwa the last show ya 2021, tukiambia wase in 2022 anza kulearn juu ya crypto.
True.
Hii tuache hii mambo ya kujiambia like the only way kuinvest ni real estate.
Yeah, true.
Kuna so many ways. Alafu pia first world imetuonyesha real estate pia inaweza depreciate.
True.
Unajua, so assume ati land can only go up.
Man. But that's an African story, man.
You see? Si ndio?
Niko na shamba zingine tatu na niko na iko sawa lakini.
So yeah, land pia inaweza depreciate, unacheki.
Yeah.
So hiyo tuta bonga na wewe ile time, so uko na more info.
Yeah, more info, yeah.
Yeah, but saizi nataka tu bonge juu ya, najua, King Kaka. I think tubonge juu ya Rabbit, na more than that tubonge juu ya Kennedy.
Yeah.
Lakini I think wacha tuanze na stories za Kennedy.
Imaze.
So neighborhood, uli grow up neighborhood gani?
Mi ni mse nimegrow Ololo.
Yeah.
Kaloleni, kwa wale wasiojua Ololo ni wapi? Kaloleni.
Tulikuwa na Smadi wa Bogigenje pia ni msololo.
Yeah. Ye pia ni mse Ololo.
Yeah.
Naonaga huko mtaa. So mi nimegrow, nilizaliwa Bahati. Sikuzaliwa Pumu kama kila mtu wa Eastlando.
Yeah, mi nilizaliwa Pumu.
Kila mtu Eastlando manze. Bahati sababu bro wangu msoo alidundanga kutoka kwa mti.
Yeah.
Mother alikuwa na ball.
Yeah. Oh, pole.
Sasa mother ametulia na ball yake kejani.
Yeah.
Watu hiyo wakakaa wakasema, mama Kevo, Kevo ameanguka kutoka kwa mti.
Oh, Kivunde ameanguka. Nilikuwa nafikiri madha alianguka akiwa na wao, okay, zizi.
Zizi, Kevo. So ile shock. Mother alikuwa 7 months. Akapata shock ikabidi.
Ukatoka.
Nichangamkie.
Yeah.
Ilikuwa noma, ilikuwa hata nikizaliwa mbuyu alikuwa anasema nilikuwa natoshana kaa panya.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa description. Ati ulikuwa unatoshana kaa panya, ulikuwa mdogo hivi.
Yeah. Yeah.
So tukaenda Bahati Clinic na imagine manasi walikuwa wanaambia mother ilikuwa either wewe uishie ama mtu yeye aishie.
Toi. Yeah.
Yani surprising kwamba nyote mko hapa na mko poa. So tukazaliwa Bahati, tukaishiishi. Mother na mbuyu wakaseparate nikiona saa.
Yeah. Oh.
Tukaenda Jeri. Tukaenda Jeri, tukakaa few years, tukaenda Marish. Mbuyu akakuja akakuwa msick. Mother akasema, hey, ni time ya kurudi mtaani jo. Mbuyu wenyu ni mgonjwa. Vimezesha. Na mother ni msee forgiving mbaya. Unajua sasa sisi kama watu wadogo manze hatuelewi.
Yeah.
Saa zingine ni ukigrow up ndo unakuja kujua why forgiveness is important, unaelewa?
Yeah. Yeah.
So tukarudi Ololo kushughulikia mbuyu. But sasa tukirudi alikuwa ameenda OC. Afu akapass.
Hosi gani?
Kenyatta.
Oh, budako alipass Kenyatta.
Alipata infection ya lung. So lung yake ili collapse.
Ali pass mwaka gani?
Nikiwa class 7, man. Hiyo ni mwaka gani? Hata nimesahau, bro.
Yeah.
Ni kitambo.
'Cause pia Buda pia alipass Kenyatta.
Yeah.
But hiyo ilikuwa ile ni meningitis, cardiac meningitis or something like that.
So class 7. Ikabidi mother aendelee. But bro wangu ndo alikuwa na rap.
Yeah.
Mi sikuwa ni kwera. Mi chuo nilikuwa tu, tukaingia Isich.
Oh.
Nilikuwa St. John's Primary, Kaloleni Nursery,
Yeah.
St. John's Primary.
St John's Primary iko wapi?
Iko hapo Ololo.
Ololo pia. 'Cause kuna St John's ingine pia masai za Kizee.
Kuna St. John's ya KJ.
Inakaa hizi ma St John's iko kila pahali.
Kuna St. John's zingine, sijui kama iko Marish ama ni Jeri. So high school nikaitwa Isich.
Isich. Uko?
Nilitwa high kwanza.
Oh, hai, yeah.
But nilikuwa msick. Nilikuwa every year nilikuwa na shed skin kama nyoka.
Nilikuwa najikuna kwanza. Nikianza kujikuna najua tu oh, ndo hiyo. So tangu niwe kama class 4, every year nilikuwa na shed skin ka nyoka. So
Hiyo ni condition gani hiyo?
tulishindwa kuget ni nini, so ilikujanga tu ikaisha yenyewe.
Eh.
Lakini nayo ilikuwa noma, ilikuwa najikuna the whole body. So nikijikuna hizi joints ndo ilikuwa most affected huku na huku. So nikianza huku sasa, unajua ukijikuna sana huku sasa inaanza kubleed huku. So ilikuwa sitoki kwa keja.
Na unasema iliisha tu, hamkuwaijua condition inaitwa?
Nilikuwa tumeenda kwa dermatologist bro, tangu niwe hiyo mdogo.
Eh.
Tumetembea kwa madama Wahindi nani. So dawa ilikujanga kunisaidia ilikuwa inaitwa Movit. Kuna dawa fulani ilikuwa famous.
Eh.
Wasa walikuwa wanajibleach nayo.
Eh. Eh, ulisaidia na dawa ya kubleach.
Hiyo Movit ndo ilikuwa sasa, ilikuwa na speed process ya mimi kuheal.
Eh. Eh.
Sababu ilikuwa nikianza hivyo 3-4 weeks.
Eh.
Kwanza the first week ni kujikuna, hiyo wiki ingine scales zinatokea. So the last week ilikuwa very satisfactory. Ulikuwa na peel hivi ngozi, ilikuwa nafurahia man.
Oh, 'cause kituaga interesting ni au semaga sisi tu kaka saizi pale tuko najua tuna shed saizi, but we don't know. So jua like every day you shed a lot of skin, but lazima mtu akama check sijui na nini ndi ajue ile tu eh.
Yeah, but we don't know. Yeah, sasa yeah, sasa yangu ilikuwa na happen real time haraka. Yeah. So hai hiyo window yangu ya kwenda hai ikafungwa.
Yeah. Lakini najua kitu imenibamba ni inamaanisha mtu kaa na shed skin anafaa tu kureida nini inaitwa nini ile makeup nini ya makeup closet ya Vera Sidika, eh?
Ah. Hiyo nini ilisaidia, alafu gava wakakuja waka phase out.
Alafu yeah.
Movit ilikujanga ikaekwa pigwa marufuku.
Kwa juu saa ilikuwa inatumika kubleach.
Wasa walikuwa wanaitumia vi reckless.
Yeah.
Unajua ni dawa though. Ni dawa ilikuwa na coming kwa box fulani. Mimi nimejaribu mpaka masalfa nini, nilikuwa najaribu ma remedy.
Yeah, sulfur naijuaga jo.
Unakumbuka sulfur?
Eh, naikumbuka jo.
Kulikuwa na kuna cream ya sulfur.
Eh, 'cause hiyo sulfur ilikuwaga like kuna kuwaga na hii condition, mostly inakuwaga na communities udishi fish.
Yes.
Kuna vile fish hufanyaga skin sijui na do nini.
Yeah.
So sulfur waga inasaidia.
Yeah, so nilikuwa napewa ma remedy buda, napewa hizi madawa za Kimasai nioge nazo nini.
Yeah.
Yeah. So
Akupelekwa kaka mganga fulani kakatrai kukuosha.
hakuna man. Mother alikuwa anahangaika, anasema twende kwa nani sasa?
Eh.
Twende wapi? Twende. So hiyo window yangu ya kwenda high ikatingwa.
Yeah.
So my other letter was Eastleigh High.
Oh.
So hata Isich niliingianga late. Niliingia
So by the time unaingia Isich,
after 2 KCSE nikaanza kujikuna. So hata mimi sikuenjoying hiyo Krisi.
After KCSE pia.
Yeah, after KCPE.
Yeah. After KCP, yeah.
So nilikaaga tu home. Ilikuwa sasa usiku napiga udi na kula lamp. Narudi kwa keja. Na hiyo time niliwatch TV man, I think nilikuja nikakuwa smart sana sababu ya kukaa kwa TV.
Eh, lakini nini, so after kutumia hii Movit yo story ikaisha.
Movit nikaanza sasa high school sasa. Nikakuwa sasa nikisikia tu kadalili naanza tu kujipaka.
Yeah.
So ikakuwa ikikuja ikuje na hiyo intensity.
Yeah.
I think tu hiyo pia ku grow up nini ikakuja tu ikapotea.
Yeah. So kulikuwa na probability pia ungefanana na Vybz Kartel pia.
Manze kidogo kidogo ningekuwa tena niko tena mlight na mdark huku kidogo. Yeah, but so kuingia high school hiyo time bro wangu alikuwa na rap.
Iko design ya Vybz, eh.
Bro wangu alikuwa kwa group fulani mtaani ilikuwa famous. Na walikuwa famous New York, walikuwa wanaitwa Wicked MCs.
Yeah. Yeah.
Wicked MCs walikuwa mse fulani anaitwa Kali D.
Mko siblings wangapi?
Escobar, eh?
Siblings wangapi home?
Mimi ndo last born.
Yeah.
3 boys.
Three boys, eh?
So kuna Kevo, Deno na mimi. Deno ndo Nutcase sasa alikuwa na rap, akaitwa Nutcase.
We ndio chogo.
Mimi ndo Chogo.
Ama ile ingine sijui kama walitumia hii kwako kitinda mimba.
Aya, kitinda mimba. Hizo zote Islando zote zinatumika.
Sijele kikwena ni bamba nayo ni ujagani ukienda kitinda mimba. Lazima idragiwe kidogo.
Lazima urushiwe hapo. Uingie ocha.
Afu nabembelezwa.
Wewe ndo last born mtaani nini? Yeah, ndo hivyo sasa.
But sa mi ilikuwaga like madem waliisha hivi alafu ikakuwa maboys.
So nimefuata maboi watatu sasa, unajua jo hakunaga zile ninja jo, inabidi, yeah.
Oh. Ndio hivyo. Wanakupiga headlock hapo Saturday ngware vita.
Si ndio jo, inabidi ulearn.
Kuna fight kwa out kila weekend.
Yeah.
Mabro, tuna fight tu. Ilikuwa tu ni mnaamka tu hivi saa tu ni fight.
Yeah. So nani, so ni Kevo alikuwa na rap, Deno, oh, Deno ndio alikuwa na rap.
Ah, Deno ndo alikuwa na rap.
Oh, Kevo
Kevo alikuwa tu ni quiet boy.
si hakuwa reggae?
Alikuwa anapenda reggae mbaya.
Yeah, na kuzina guest tu mafirstborn wengi, yeah, ilikuwa reggae, si ndio jo, Lucky Dube.
Hadi leo reggae Eastlando kila mtu. Sima Gregory Isaacs nini? Ah, tumezisikia Roots nini.
Yeah.
So alafu tulikuwa na katenje fulani kadogo hivi, Kasanyo. Sanyo ilikuwa na speaker moja na place ya cassette na FM. Hapo ndo nimesikia YFM sana. YFM, wasa wanajua YFM kabla iwe Ghetto Radio, man. Mwaf.
Kabla ni move to Ghetto Radio ni different. YFM kabla ikuwe hot, kabla ikuwe hot.
Oh, Kabla ikuwe hot.
Yeah.
So yo Sanyo manze. So Deno since alikuwa na rap, alikuwa na baingi matape.
Yeah.
Oh, brother Nutcase, siku za kudab.
Kwa siku za kudab hizo siku. Yes.
So Nutcase alikuwa na matape za DMX, Sisqó, Unleash the Dragon. Hiyo kama uko umesikia hiyo.
Thong song.
Thong Song.
Yeah.
Ma R&B, by the generation yetu tumereiziwa na R&B sana.
Yes.
Si ni masofti, si ni magangster lakini si ni masofti.
Yeah.
Sasa hii ukicheza ngoma yote hata kwa rapa wale wa bigi, maboys to men wataimba hapa mbaya.
Si ndio?
Mama. Mama.
It's the end of the road.
Ah, my friend 112.
Yeah, sikumbuki hiyo nini, but 112 Montel Jordan, SWV, yeah, Total.
Ndio hizo. Ndio hiyo. So, I think si tuko na soft spot sub ya hiyo sana. And then so nilikuwa nasikia hizo tape mbaya. Alafu kulikuwa na Hits Not Homework.
Yes, Eve D'Souza.
But hiyo time hata mimi nilikuwa dancer, bro.
Oh, okay.
Ndio mimi nilikuwa dancer.
Yeah, sikuwa najua jo.
Mimi nilikuwa dancer, bro.
Yeah.
Lakini nao pale high school mother alikuwa anateseka sana kulipa school fees. Na nilikuwa chopi. Nilichelewa kuingia chuo, kuingia hivi. Odijo aliingia tu akaniambia wewe ndo monitor, wewe ndo prefect. Sasa mimi nimeingia jana, noma gani ije?
Yeah. Yeah.
But nimekuwa na hiyo luck ya prefect tangu niwe na saa.
Kwani ulikuwa mtiaji pia che?
No, sasa mimi ni ule cop wa kila msee.
Yeah.
Unajua wale bad cops, bad cop, good cop.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa wase.
Yeah, 'cause mi najua from day one jo ilikuwaga the other side, the dark side yani.
On the dark side. Mimi sasa nilikuwa
Ilikuwaga ni shida juu ya shida. Ma prefect hatukuwa tunaingiana nao. Mpaka saizi kuna wale muche tuko nao nini second kaka mtiaji. Juko ulikuwa mtiaji ukiwa 15. So ukiwa huku old ndio utakuwa msee wa maana.
wanaona tu yani mtiriri bado inaendelea.
Utakuwa tu mtiaji. Si ndio jo?
But na feel tu hiyo mambo ya siku take it ati to the ati sasa hii ni job yangu lazima. Na mimi nimepata uni ya bure kutoka chuo.
Oh, ukiwa nini una?
Hii si chuo ulikuwa unapewa.
Oh, ukiwa prefect, eh? Oh, okay.
Unapewa, tukapewa sweta ya bure na blazer. Kama wewe ni prefect.
Oh, statue kuna patiwa blazer, lakini uniform ulikuwa na get peke yako. Okay.
Unadungwa. Naona hiyo nimetolea mother noma.
Yeah.
So nilikuwa na work hard sana chuo, nitole mother noma.
Yeah.
So mimi hata chuo nilikuwa tu businessman manze. Mimi nimeanza kudu biz kitambo. Chuo nilikuwa naingia na mandazi asubuhi.
Yeah.
Nilikuwa natembea kutoka Ololo mpaka Isich.
Paka Isich. Okay.
Tunapita pale Shauri, Kije. Nilikuwa na buy kuna mandazi zingine tamu nilikuwa na buy, nasema hizi mandazi zinaweza kinda chuo. So nilikuwa na buy ngovo. Nikozoma madha nikikuwa nachukua hapa daily unaweza nikindia na 3 bob.
Oh, so unazichukua alafu okay.
So uko tu na nimekea stock yangu, alafu ona do yako. Akaniambia ni possible. Akakuwa nani mimi asubuhi na ile karatasi ya cowboy ya green. Nachukua na naingia chuo mapema. By 7:20 stock yangu imeisha. Nimekinda mandazi so mbili.
So unazikinda ngovo ngovo sasa. Sasa 2 bob ndio yako.
Ngovo ngovo, 2 bob yangu.
Hiyo ni do mzuri jo.
Do mzuri. Every day in the morning niko na so nne.
Hiyo ni so 4 jo. Watu ni wa hustler jo.
Every day so nne pap.
So hata fee ulikuwa unajilipia basically.
Nikaanza kujilipia, nikadanganya mother nimepata scholarship.
Oh. Damn.
Sasa hizo nakinda mandanyo, nakinda poetry.
Yeah.
Sijui uko na dem ako sijui Huruma, sijui ako sijui wapi.
Nataka kuingia
Na wewe leta tu jina yake nitakusort. Akileta naambia hata usifungue. Wewe tuma, tuma tu vile iko. Ndio anaambia, wewe uko na maneno.
Lakini hiyo unajua ni tricky cause dem anaweza kaa chini ule msana umeona pale ulisema sijui macho yangu inakaa na huyu msee hajui jo. Unafaa kumpatia kopi yake pia.
Naambia that's me. Huh? Naambia hakuna cha kopi yako, wewe tume. Vile niamini bro. Ilikuwa ni barua mingi nimeandika bro.
So barua moja ilikuwa do ngapi?
Nilikuwa na kinda chwani ama 70. Nikiona huyu anakaa babi babi.
Yeah. 70.
Toa 70. Ama so. Kuna watu pia wanafika so. Unaanza na wanchwani. Ah, wewe acha ni barua tu. Basi toa so. 70. Chwani, chwani basi bei ya jioni. So na collect majina, naenda naziandika. Alafu sasa mimi ni msee mi huchora.
Yeah.
Mi paint na mi huchora.
Yeah.
So calligraphy, handwriting pia ni kinoma. So nimeingiza, watoto nimewaingizia na mabox hapa nje wengi sana. So niko na kinda poetry, mandanyo, tisho
Yeah. Oh.
na nini, ma DVD.
Yeah. Oh, DVD.
Hizi ma mix za ma video, music video.
Oh, okay.
Hiyo time bado madija wako wameanza kuduma mix. Zamani ukiingia kwa ma 3 ilikuwa ngoma ikiisha kuna ngoma next.
Yeah. Yeah.
Hakukuwa na, ilikuwa tu ma music video.
Yes, it's go mixed. Yeah.
Nakumbuka time ya Many Men.
Yeah.
So mimi nilikuwa nitoka chuo, nakimbia tao, kuna boy wangu ako na cyber. Ashanibania. Na mimi naenda make copies. So pale jioni naingia kwa mama 3 nazikinda nazikinda nazikinda.
Wow.
Mi chuo mi sikuwa nimeenda kusoma bro.
Yes, unacheki jo, lakini unajua at least from day one uli understand like it's the finance game basically.
True.
Yeah.
So nikakuwa siwezi peleka pia do yote kwa baza. Niko na hiyo do yote, school fees yote hapa kwa, lakini naona tena nikipelekea baza bazata.
Yeah. Ataona huyu mtu ame
Hii tena ni nini? Hii ni money laundering.
yeah.
So nampelekea tao mbili, naambia, hey, madha amesema nikulete hii. Kwa sababu anaelewa madha pia ana winch 1500, 2300.
Yeah, ana, yeah.
So nikipiga tu hesabu yangu pale. Hata by the time nikiwa form 3 huko nilikuwa nishalipa mafees za form 4.
Oh, hiyo ni poa jo.
Unaelewa?
So hii time mother hii time yote anajua ni scholarship.
So nimemdanganya scholarship.
Yeah.
Niambia mimi ni top 5 student na tunapewa scholarship.
Na sasa inabidi pia unashika mbuku 'cause lazima uko hiyo top 5.
Ambe. Sasa ikifika mi time ya exam, mi the whole term sikuwa nasoma.
Yeah.
Haungenipata tena. Haungeniget.
Eh.
Lakini mimi nilikuwa nafanya kitu inaitwa 10 days to exams. Hiyo siku 10 kabla exam mimi ndakuwa shule na utaniona.
Yeah. So time hata mandazi haziuzwi.
Lakini ndafanya nakinda, naingia sasa niko na ma foot soldiers.
Yeah. Oh, pesa lazima. Yeah.
Niko na watu wangu wa mkono pia wana, naambia ndoi stock. Wewe nilikupea ndanyo ngapi? Sasa ndanyo pia nime expand territory.
Yeah.
Na kila ilikuwa karibu nipewe canteen. So nikakuwa hiyo 10 days nasoma exam.
Yeah.
Napiga niko top 5 yangu safi. Mimi hata sikutaka kuwa ati mi nasoma tu ndo history yangu ya scholarship ikuwe ni ukweli.
Yeah. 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 Yes.
Hiyo time sasa nikakuja nikakuwa famous high school. Nilikuwa famous na hakuna kitu mudu.
Yeah.
Kuna boy anaitwa Rabbit Isich man.
Yeah. Also ulikuwa rabbit hata ukiwa okay.
High school. Nilikuwa naitwa Sunguch.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa na kinda Masunguch.
Yeah.
History ya Sunguch ilitokea nikiwa mtoi.
Oh. Eh.
Nilikuwa na kinda Masunguch nikiwa nursery school.
Eh, buda jo, hiyo nini business acumen yako jo. From day one.
Imagine NASA. So wasa walikuwa wanakamkubai sababu ni mtoi anakinda.
Damn.
Kuna mtoi mwingine anakinda Masunguch hapa. Hiyo side kwa Jerry.
Yeah.
Huyu mtoi mgani anakinda Masunguch? Twende tukaone, naona bae.
Eh.
Na hiyo time Sunguch ilikuwa 20 bob, 30 bob.
Yeah. Alafu zina hizo zaana jo.
Mimi na buy kama 12 bob.
Unaenda na
Kwa sababu fare ya kukam ololo chuo ilikuwa bob.
Yeah, nakumbukaga hizo siku, yeah. Yeah.
Bob ama 2 bob. So akiona umegrow grow wewe ni 2 bob wewe.
Yeah.
Bob mwalimu alafu alikuwa anaita watu wa chuo mwalimu. So mimi hiyo time nilikuwa naitwa Sunguch sababu pia ya ujanja kulikuwa na book inaitwa Kaka Sungura na wenzake.
Yeah.
So kwa hii book huu Sunguch alikuwa mjanja man.
Hakuna kitu ilikuwa hakuna mnyama alikuwa anamshinda. The only animal alishaimshinda ni kobe.
Yeah.
Kobe alimchezea tricks, alijisunda huko mbele.
Yeah, nakumbukaga ile.
Anaepa anashanga, hii rabi kobe nimeacha huko nyuma. So nikakuja tu nikakuwa popular kwa machuo. Buda nilikuwa naitwa kwa machuo na hata mimi sijui naenda kudu.
Yeah.
Ati Huruma Girls wako na talent search. Hey, tunataka Rabbit akuje.
So hiyo time una perform nini? Poetry ama?
Si perform?
Yeah.
Si mimi ni famous tu, mimi sijui nimeitiwa nini.
Yeah, tu ni ilikuwa the first socialite, eh?
Unanipata nilikuwa socialite.
No talent.
Kuna sijui nini, lakini nayo Mao nilikuwa baddest Mao. So mimi nimeenda Mangu zote from form 1 hadi form 4.
Yeah. Yeah.
Kudu hiyo contest. So, unajua?
Yeah. Mi ile niliwaifanyaga, mi nilifanyaga ingine kwa inaitwa Australian mathematics, kwa tunaidu tukiwa form 1.
Sasa kuna moja ni ya inafanyikanga Mangu
Hiyo nilidi. Yeah, hiyo ya seko sijui. Oh, hiyo sijui.
ya gava
Kasi huo maybe start jutiaji, maybe alikuwa na hawakuwa anajiinvolve.
labda, lakini nayo hiyo buda ni swali kama ya mbao peke yake.
Sikumbuki.
Hautapata kitu.
Yeah. 'Cause pia si ilikuwa na hiyo. Kuna ingine kwa inaitwa Australian mathematics. Ama hiyo ndio ilikuwa inafanywa hizi, hiyo mimi nilifanyia start. Na ile ilikuwaga hiyo.
Hiyo sasa ilikuwa Mangu, machuo zinakutana hivi mingi mingi.
Zinakujana hivyo, eh?
Sasa mi nikiwa form 1 mazee, udijo wa maths Mr. Minor amekama sema, Ombima, tunaenda math contest. Ai, wasa walikuwa wanaogopaga hiyo kitu bro. Mi sana kwa ndani nauliza udijo, mi nafaa kuwa huku kweli?
Yeah.
Akaniambia na kunacha huku u represent chuo in the future.
Yeah.
So form 2 nakumbuka out of 20 buda nilipata 6.
Yeah.
Sawa. Ule chopi na wa form 4 wetu alipata 4. Mi niko form 2.
Yeah.
Sawa. Buda nilitoka parade basi. Ndio kijana ni mbaya.
We ndio don.
Amepata 6.
Na mse top kabisa ama mjui?
Top amepiga 4.
Azi the hizo chuo zingine 12, eh?
Top kabisa for compare 12.
60%.
My friend. Ikakuwa sasa ni hivyo tena mimi na Mangu every year nini, kwa sababu nilikuwa napenda Mao mbaya. Mao came.
Yeah.
Top.
Buda mi nikaa wewe nilikuwa napendaga hizo mbili, alafu ilikuwaga so most probably hizo mbili ulichapa A.
Clean.
Yeah. 'Cause I think hizo pia ndio vitu tu peke yake nilipataga A, maths na chem.
Mi Kiswahili pia nilikuwa napenda sana poetry.
The rest jo ilikuwaga yeah, oh, mi Kiswahili sikupataga A. Yeah.
So English sababu ya poetry.
Oh.
Na mimi napenda stories. So I think hapo ndo nilikuja kufall in love na poetry.
Yeah.
The fact that ilikuwa inanifascinate ati unaweza jibu vile unataka na ni right.
Yeah.
Yeah, think about it.
Yeah.
Ati hii nini inamaanisha nini na ujibu na ujustify.
Yeah, fasihi.
Unaniget?
Literature. Yeah.
Sema okay. Hii. So niko pepa ya nini kikam naenda kwanza kwa poetry ya literature.
Yeah.
Nasoma, najibu, nasema
Mi kitu funny ni sikuwa napendaga poetry ja. Nilikuwaga tu sijui hata vile nilienda nikipenda rap.
mimi nilikuwa napenda poetry mbaya.
Kwa sikuwa napendaga hiyo sasa sikuwa zinanikatia set books.
Na ma set books, na ma story, mimi napenda ma story.
Ah, yeah.
Napenda ma story mbaya.
Yeah.
Mimi saa Kiswahili sikuwa na like, kulikuwa na audio inaitwa Mrs. Chesimba. So Chesimba mi sikuwa naandikaga notes chuo. Mi hata bag yangu nilikinda hiyo form 1 hapo.
Businessman. Yeah.
Kwa sababu nilikuwa najiuliza kwa nini si wote tunaandika notes the same kwa daro? Si tuna waste time. Si wewe uandike umalize nichukue ni photocopy.
Yeah.
Lakini kwa daro nao na attend nasikia okay. So nilikuwa nachukua handwriting ya boy fulani tu Amo. Anaandika fiti, anaandika ka textbook photocopy. So Odijo wa Kiswahili alikuwa ana like hiyo story.
Yeah.
Alikuwa ananichuja daro.
Oh.
Lakini nao vile tulikuja tukaelewana, nikakuwa nachapaga A swa. So nikakuwa naanza kuandika tu. Sababu bro wangu pia na rap, niko inspired manze.
Yeah.
Ananiambia ametoka F2, show ilikuwa noma, Kalamashaka walikuwa huko. Nasema wa ilikuwaje jo? Mimi ilikuwa noma jo, tumeperform nini? Sema hii mimi pia nataka, lakini pia unajua mimi ni last born, mimi bwana anakuanga ametulia tu kijani, sinaga story.
'Cause ukiwa last born, brothers, bigger brothers wanakuwaga like your heroes.
Unanipata? So nilikuwa nataka kuwa kama bro wangu manze, nasema huyu msee Alikuwaga brongo, alikuwaga amejipanga juu akitoka, alikuwa na boarding school.
So.
Kwa mnoma bake, alikuwa anachezea na Kel.
Oh, okay.
So alikuwa na suitcase yake akitoka chuo. Anakama anaifungua, anatoa vitu zake, alikuwa na matimba, ma vest, majako hizi, ma college jackets. Ilikuwa ni ceremony, lazima akitoka chuo na hata nikimuona kama nakaa hapo sasa.
Yeye alikuwa boarding.
Alikuwa boarding.
Wapi?
Na Kel na ndio Matungulu.
Yeah. Yeah. Oh, alirushwa Matungulu kwa Ukambani.
Huko Kambani.
Yeah.
Lakini alikuwa mnoma, I think na Kel alikuja Kambai baadaye juu ya kucheza bake.
Oh, okay.
So lakini walikuwa wanakutana hapo nje na kina Escobar. Kuna boy alikuwa anaitwa Escobar na Khalidi. Khalidi alipass I think 2 years ago, 1 year ago, 2 years ago.
Oh.
Manze wana rap, manze nasema ya si jo. Na hii ndo life, man. So nilikuwa naandika pia ngoma zangu. So chuo tukakushikana na my manager saa hizi anaitwa Deno.
Yeah, mlikuwa naye chuo?
Yeah, tulikuwa naye chuo.
Oh.
Sasa Deno ni tulikuja kuwa tight sababu wako wanajuanga maopoa. So ilikuwa na coach wa sasa zingine. Na make do bro.
Yeah.
Mimi nilikuwa kila kitu ni do, ni economy.
Yeah, businessman. Businessman. Jamani, nakumbuka the only person niliwaifundishaga maths nika dem nilikuwa nimenoki.
Unanipata? Maji sana.
Of course sikukacharge, unajua dole jo. Nilikuwa nakafundisha maths jo bure jo.
Buda, hiyo ni dolly loose bro.
Si ndio jo, unajua time ya dole unajua dem hata kwambie ruka
Unamwambia how I unanipata?
how high unacheki. Yeah.
So hivyo ndo tulink up na Deno. Kuna boy fulani anaitwa Patrobas. Kulikuwa nikaona kuna marapa rapa.
Yeah, cause nini tuki fast forward kidogo, mi nakumbuka sasa now the first time kucommit. Sijui kuwa nakumbuka tulimit wapi.
Hebu nikumbushe bro.
Kenya Music Week.
Kenya Music Week.
So tukimit Kenya Music Week, mi nilimit msee anaitwa Rabbit, but hu Rabbit alikuwa anauza tisho na hizi nini, na hizi hoodies za, yeah, kwa YFM I think.
Matisho. Nimekumbuka bro. Nilikuja kwa stall yako. Sijui ni YFM ama Ghetto, I think YFM.
Ilikuwa YFM.
Nikakwambia ni aje mzo?
Yeah.
Mwafu, manze mimi naitwa Rabbit na mimi uchora matisho.
Yeah. Yeah, nakumbuka ilikuwa hivyo.
Na mimi uchora matisho. Manze natafuta tu mali naweza hizi tisho zangu wase wazibuy.
Yeah. Yeah, yeah.
Ukaniambia come. Kama uzieke hapo, nashangaa Mwafu ni msee mpoa jamaa. Nikamwambia ataniambia sasa kwa hii tisho mimi utanipea? So nikaona cool.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Nilikuwa nimestock, thanks.
Yeah.
Nilikuwa nimestock matisho hapo, nilikuwa nimezipaint, nilikuwa na target Kenya Music Week ilikuwa Gasari.
Yeah, yeah.
Ma studio kaza zote Kenya zilikuwa zinakaa ku showcase production nini. So mimi nimeenda na matisho. Nakumbuka hiyo nilikuwa nimechora Sizzla, nilikuwa nimechora Zaka, nilikuwa nimechora Jay-Z, Lil Wayne.
Oh. Yeah, nakumbukaga hizo nini zako. So mi niko na kujuaga kama mse wa tisho na hoodies pia. Alafu sasa fast forward nikiwa ghetto, ngoma ikaletwa, ngoma inaitwa Niko kwa Jam na Kam.
Yeah. Jam na Kam.
Alafu nasikia ni Rabbit na Ordinary. Na huu ni ule Rabbit moja.
Ule wa matisho.
Yeah, jo. So from hapo sasa ikakuwa tu ni trrr. After hapo ukatupatia Beti di Dodoma.
Dodoma na Rikimani nika drop album.
Yeah. Yeah. So hiyo ndio ka transition nataka kujua. Hii time unachora matisho, ni time gani sasa uliamua, acha sasa pia mimi nianze kurap? Cause mimi nilikuwa nakujuaga tu hivyo, lakini after Jam na Kam ulianza tu na hits. Ta, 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 ta.
Manze, I think kwa nini ni drop hit?
Yeah.
Hata my first single ilikuwa hit. Nilikuwa nimeka studio sana na kina Chiwawa na Bas.
Yeah, yeah.
So mimi nilikuwa na like Chiwawa sana manze.
Yeah, yeah, yeah.
Mi chuo ningechapa mtu juu ya Chiwawa. Unasema nini juu ya Chiwawa wewe?
Yeah. Yeah.
Wewe usiongea wewe.
Yeah, yeah.
Nilikuwa naona huyu msee ni mnoma manze. Natakuwa kaa yeye.
Yeah.
So nikasema acha nitafute DJ Loop.
Yeah.
So DJ Loop ndo the first person nilimeet before nimeet Chiwawa.
Okay.
Nilimeet Kenya Music Week.
Pia hapo.
Yeah.
Loop kitu fani ni nilienjoy Loop kwa ngoma na simjuagi hata tukipatana hivi.
Mlikuwa na mabeef zenyu.
Yeah, jo. Hata simjuagi jo.
I think Loop ndo, big up to Loop.
Shout out to Loop jo.
Loop ni one person, one producer nilimeet.
Yeah, yeah.
Nikasema huyu msee ana move different man.
Yeah, yeah.
Huyu msee nikimeet alikuwa amevaa suti.
Yeah.
Nashangaa ni producer mgani amevaa suti.
Hii ndio kitu nikati, yani hakuwa na social media hizo siku.
Imagine, bro.
Kuna wase sijui hizo, yani Loop maybe hata tushapatana pahali simjui hizo.
Anaitwa Deno pia yeye.
Na he was like ni msee nilikuwa na respect sana. Hata nikimuenjoy, unajua kuna ile unaenjoy msee but unamuheshimu.
Jamaa mfit sana.
Kuzilikuwaga ile ni competition tu, it's not beef, it's not what.
So,
So Loop simjuagi jo. Loop jo, salute. Yuko social media saizi?
I think yuko.
Yeah, jo. Yeah.
So I think Loop vile nilimwona hivi akaniambia walikuwa na ile studio inaitwa Underground.
Yeah.
Unakumbuka Underground ile iliproducingi The Grass Company ya Bamboo, Arikimani na Masi
Yeah, nafuka naikumbuka eh. Yeah, naikumbuka. Yeah.
Maira.
Yeah.
Walikuwa wamedo album Deadly. So Loop alikuwa ananiambia anataka kufungua studio yake inaitwa Sneed. Buda, mi usiku nilienda nikachora malogo za Sneed, bro. Nikarudi na tisho tatu, nikamwambia ndio hizi. Hivi ndo logo yako inafaa ikae.
Yeah.
Akakuwa impressed, tuka exchange numbers, nikakuja nikakuwa na shindanga studio. Sijamwambia na rap. So after some time akaniintroduce kwa Chiwawa, bas naona tu dream yangu ina come true, Bamboo nini.
Yeah.
Buda, kuna time Arikimani kulikuwa na gig fulani ilikuwa Gaboretum. Sijui ilikuwa inaitwaje, ilikuwa gabigi. Ilikuwa kama blankets.
Yeah.
Buda, mimi Arikimani alikuwa amepata deal fulani na KLM. So KLM alimuuliza tunaweza kufanya nini?
Yeah.
Akasema si mtujenge ma CD. Buda, wasa waleta CD kama a million CDs, bro, Kenya. So sisi kila event Arikimani yuko, si ndio tulikuwa sawa mkono kuzikinda.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa naekanga bag hapo, tumeweka ma box kwa ndai ya Loop. Tuka, hey, Arikimani 100, Arikimani. Mimi nilikuwa mtu wa mkono wa kukinda, nilikuwa mtu wa mkono kwa studio, nilikuwa so many things, but mimi nilikuwa najiprepare, nikienda home naandika. So nikaambia Loop since ako busy aniteach kuproduce.
Yeah. Okay.
Kwa sababu Loop alikuwa amesema meeting, akikuja na produce kidogo ameenda ma meeting, nasema like ule msee ana move. Na lakini studio iko idle bro, ni teach.
Yeah.
So Loop akaniteach ku mix, master, ku record, ku mix, ku master na ku produce.
Yeah.
Hii time yote sijamshow mu rap. So akanigia key ya studio hapa West Madonna House.
Yeah. Yeah, ubabini pia.
Eh?
Ubabini. Mimi nafikiri nika studio fulani.
Ah, ilikuwaga jamu kwanza.
Oh, okay.
Hata album ya Chiwawa ile ilikuwa na saa hii mnafilaje, record jamu hapo. Kwa hiyo boda ya Kibich. Nasikia mmekuwa na territorial issues hapa. Nani alikuwa, nani anaishi jamu?
Oh.
So ilikuwa jamu hapo. Ukiamka hivi uangalie hivi unaona Kibich.
Yeah.
Hapo jirani alikuwa Babs on the track. So hiyo revolution ya Babs nini na nini, niliona kina Bamboo, Abbas. So si mimi ni mse, sasa nimepewa key.
Yeah.
So mi every Sunday napitia hapa super hapa tao Uchumi.
Yeah.
Na buy zile ndanyo bigi na soda kadhaa nini. Naingia studio na jilock.
Unaingia studio. Yeah.
Nilikuwa najirecord.
Yeah.
Press. Hiyo time unajua sasa kwa na mini booth sana, sika siku hizi ati yo cheki. Baada zamani ilikuwa lazima kukuwe na booth.
Yeah.
So hiyo studio ilikuwa dead, ilikuwa na booth noma. So nilikuwa na press record, nakimbia.
Unaingia ndani.
Na kama na cheki levels, haiko sawa, delete. Unaacha ile space ya kurecord.
Yeah.
Tena una press, unarudi, una.
Yeah.
So siku moja Loop amekam ofe. Nimemwekea album juu ya meza.
Viabrupt yako sasa.
Bro.
Ulikuwa ushaimaliza.
Aha.
Eh.
17 tracks, mixed, record, mixed and mastered. Cover isha design hiyo. So mimi ni graphic designer. Hiyo time nilikuwa na kinda manguo study, Obako amevunja vibanda zetu.
Yeah.
So nimekaa mtao. So naingianga tao asubuhi, Imenti House.
Yeah.
Na kinda kinda ma logo, ma business card, ma brochures na design na kinda, niko huko River Road. After niko studio. Every day. Ni mimi nilikuwa natokanga Ololo asubuhi daily. Mother anauliza unaendanga wapi wewe? Buda, by 8 mimi niko tao.
Yeah.
Sasa hakuna mtu amenichora job. Niko tao. Na ndarudi home 10 usiku. Lakini nao nilikuwa nimekuja nikamwambia mother mimi nimewatolea noma. Food kwa hii keja ni mimi.
Yeah. Yeah. Okay.
Sasa buda niko sijui 2021 man.
Yeah, that's a dope. I need a dope feeling hiyo niko sure.
Man, niko nafurahia, nasema food ni mimi.
Yeah.
So hiyo time Loop nimempea Nimempea. Anasema hii ni ya nani? Nasema ni mimi bro.
Yeah.
Tukaenda tukasikia, akaniambia, hujai show mbona? Niambia, akasema sawa, ndakuproducia sasa.
Yeah.
Ndio tukaanza kuproduce sasa album. Few tracks zikachukuliwa from Kenya nilikuwa nimeproduce.
Oh. So tuko kwa Jam na Kam ni beat ya nani?
Jam na Kam ni msee fulani anaitwa Wise, DJ Wise, alikuwa best ya Loop. Alikuwa na coming tu na mabita hapo studio. So mimi nilisema, hey, beat ni noma.
Oh, okay.
Kedu na boy wangu anaitwa Ordinary. Pia ni boy Ololo.
Yeah. Yeah.
Harikimani nao hiyo beat nimeirecord. Ni wishlist yangu naombanga tu. Yu kuja studio, naomba siku moja tu ndamwambia si uniweke chorus aki.
Yeah. Hii saa ni Dodoma.
Dodoma.
Yeah.
Alikama akasema hii story ni noma. Niongeze gitaa na niimbe. Man, hiyo ndio kitu mimi nataka, hata sitaki kitu kingine.
Yeah.
Akarecord. Na nakumbuka nikitoa Jam na Kam. Kwanza nilizungusha kwa maradio. Hey, distribution ilikuwa noma, ilikuwa unaenda physically man.
Yeah.
Unapeleka ma CD. Haikuchezwagwa, ilikaa kama 1 month.
Si tulianza kuicheza after how long? 'Cause ghetto tulicheza.
Sasa nyi mulicheza after ilianza kushika kwa streets. So kitu ili happen, mi nilikuwa nakinda pia majiniko tao.
Yeah. Ulikuwa hustler.
So mali nilikuwa na make jiniko zangu, kibanda next ilikuwa ya DJ anaitwa DJ Mantix.
Yeah.
DJ Mantix alikuwa king kwa streets bro. Matri zote ukiingia DJ Mantix. So alikuwa kabeshte yangu. So nikamwambia mimi nimeanza kuimba bro, na niko na video inaitwa Jam na Kam. Nataka nikulipe tao, kugia tao.
Yeah. Yeah.
Uniweke kwa mix yako mpya. Sababu yeye ilikuwa mix zake zilikuwa on demand. Wasa walikuwa wanakaa mtu hapo chini kuzingoja.
Yeah.
Anajenga mix, watu wamejaa hapo nje. Akishamaliza kubana wanachukua master, wanaenda piga duplicates.
Yeah.
So akaniambia mimi ndakumekia, niambia niweke tu logo. Mimi nataka tu
Yes.
CD moja. So akanimekia, nikamwambia ikianza ianze na video yangu, weke Jaguar 2 hapo wau nini. Alafu niweke tena hapo.
Eh.
Red Sun, kana niweke tena hapo.
Alafu ite tena. Eh.
So mix ya 1 hour Jam na Kam iko mara 7.
Mm, mm,
Akanigie.
mm.
Na mimi nao nilikuwa prepared bro. Nimekuwa nikibuy zile maspindles za ma CD.
Yeah, nazikumbukaga.
Nazisundanga tu hapo Imenti, nazisunda tu.
Mm.
Nilikuwa prepared for hii destiny bro.
Yeah.
Nikaenda nikachukua hiyo mix, nikaban hizo CD zote.
Mm. Mm.
Nikaandika new DJ Mantix.
Yeah.
Nikaita maboy wangu. Sasa nimeprint matisho za Jam na Kam.
Mm, mm.
Nikaambia, kafanya meeting hapo Imenti, ni aje?
Mm.
Hizi CD hapa nikaa thao.
Mm. Tuzidistribute sasa.
Wewe chukua so, wewe chukua so, wewe chukua so. Tukimaliza tukutane tukule lunch.
Mm.
Wewe enda commercial, wewe enda Koja, wewe enda railway, matri zote nataka mpeane mpaka mtu wa matri aseme mshatupea.
Mm. Yeah.
Vijana wakaingia streets kwa mastall nini.
Mm.
Buda, nilikuwa naingia kwa matri hivi, unatembea tao, Jam na Kam inaimba everywhere.
Mm. Yeah.
Anaiko kwa radio everywhere bro.
Mm.
Nikiingia kwa matri jioni najiona tu, Wax yangu inapiga.
Inabidi ujifiche sasa.
Niko okay.
Yeah.
Unajua sasa unaweza kuwa famous ujifichagi.
Yeah.
Hata utatembea pale tao
Mm. Wakuone.
wakuone. So ikashika ndo Ghetto Radio nilikuwa nishapelekaga.
Mm. Mm. 'Cause tulikuwa tunazipataga mob sana, so ilikuwaga 'cause back in nakumbuka kuna time ilifika sisi tulikuwa heavy rotation nao, so 'cause unajua ni a very easy song kuplay in the morning, tulikuwa kwa Jam na Kam, so nakumbukaga tulikuwa tunashine nayo sana.
Sijui nani. Yeah. Yeah. So mkaanza kucheza, hata nikaitwa interview, nikafurahi jo, nimeitwa interview radio man.
Mm. Yeah. Yeah.
Song yangu ya kwanza.
Yeah.
What do you mean? Unaelewa? Lakini sasa by your time nilikuwa nisha compile album yangu.
Mm, mm, mm. Yeah.
Ndio Tales of Kaka Sungura.
Mm.
2008 22nd August.
Yeah.
Nimeuzia kila mtu kwa phone book yangu album bro.
Mm, mm.
Nimeuzia Club Katika hapa West, Rafiga ndo alikuwa manager wa hiyo club.
Mm. Yeah. Nakumbuka Club Katika jo, naikumbuka jo.
Unakumbuka Club Katika?
Yeah.
QA.
Yeah, ilikuwa hapa karibu na stage, ah? Ndio ilikuwa east side.
Yes, Mali Naivas iko sahi.
Walitry sana kuduma ma hip hop nini hazikuwa zina work out, but oh, ilikuwa Refigah ndiye alikuwa manager.
Sasa na alikuwa manager.
Ina make sense, ina make sense.
Nimeenda hapo nikamwambia mimi ni rapper.
Yeah. Mm.
Mimi ndo mwenye Jam na Kam. Sema kama unaweza jaza watu Sisi tutachukua pesa ya ticket, tutagawana.
Mm.
Na mimi nao ninaenda nikapiga ma advance zote. Watu kidogo ndo walipa kwa mlango hapo. So ilikuwa imejaa. Lakini nao naweza taja kila mtu hapo ndani.
Mabeste tu.
Nimeuzia kila mtu najua. Madhe ni aje? Anko umekaa me? Unaendelea, unaendelea. Tony umekaa bro. Ai, nataka hivyo man. Lakini nao nikiperform bro nilikuwa na 80,000 kwa socks. Nasema hii muziki iko na dome. Kwa sababu nilikuwa naona 80,000 ndo mob kwa nini?
Yeah.
Budangu alichukua loan ya 40,000 kulipisha kusomesha Deno. So alikuwa anakujanga anasema mnajua nalipa loan nyinyi ya 40,000. Na mnacheza shule. Sasa mimi nilikuwa na pass, so mimi siongeleshwi.
Yeah.
Mimi niko tu. Deno anazushiwa, Kevo anazushiwa. So mimi nilikuwa najuanga mimi ile siku napata 40,000 mimi nimeupunch.
Yeah.
Mimi sasa kuna mtu ataniambia kitu. So na nilikuwa na perform, nilikuwa na 80,000 kwa socks, nasema si ndio hii basi.
Yeah.
Unanipata? But then the acumen ya business ni nilikuja kuona mimi ni msee huona business in everything yani.
Yeah, yeah.
And I wanted to understand hata nikitro naweza kuambia ni dongapi nilimake na album ya kwanza. Naweza kuambia ni dongapi nimemake na clothing line yangu. Naweza kuambia ni dongapi nilido na album ya pili. Niko na 9 mixtapes na 5 albums as we speak.
Yeah.
I think mi ndo artist niko na most visuals,
Or videos, eh?
videos.
More.
Kwa sababu kuna mwaka niko natoa video kila tarehe 1.
Yeah, nakumbuka hii mwaka ya Adisia hii. Hiyo mwaka ya Adisia.
Kila tarehe 1.
Mwaka ya Adisia ilikuwa when? Kwa 2013 ama?
Ilikuwa when? Hebu sijui ni when.
Kuna mwaka umetandika watu tu kabisa.
Mpaka nilikuwa napiga simu na kina Pinye. Ananiambia unaharibu soko bro.
Yeah.
Wasanii wananipigia.
Every yeah.
Kina Jagwa. Na wewe buda ni nini unadu? Utaharibu, unaharibu mambo. Sema zi, tupige job.
Kwanza nini, tukigo back to Dodoma. Dodoma ilichezwa na stations gani? Because Ghetto nakumbuka tulikuwa tunaicheza.
Nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza kuiplay.
Yeah.
Heavy, heavy rotation.
Yes.
Then Homeboys wakai pick up.
Because pia nakumbuka ilikuwa breakfast tena, tulikuwa tunaicheza sana. Yeah.
When the video dropped, your time your video ilikuwa noma sababu mabeshte wangu wali play part kuna director anaitwa Vincent Mbaya. Ni big fish saizi. Vincent Mbaya ni ana hey, enyewe life ni connections bro na so Ololo kwetu opposite kuna msanii anaitwa David Kinyanjui. Ni sound, yeye ni ka number 1 sound man in Kenya.
Yeah, yeah.
Mama Kutano Junction hiyo time yeye ndo alikuwa na do sound. So akiwa kwa set ameniita nikakinde Tales of Kaka Sungura.
Yeah.
So nikakindia madirector ama nini. So tano toka na pake yangu safi nishasunda kwa bag. So Mbaya akasema hii ngoma ni deadly. To shoot.
Oh, okay. Yeah.
Kinyanjui na Kabash, big up to Kababa manze. Kababa akaniambia tukutane kwa bank. Ilikuwa niongeze do fulani sababu pia nilikuwa na nimemake to do sikuje empty handed.
Yeah, yeah, yeah.
So tukaenda, kumbuka tulienda Equity manze akanilambisha ka 11,000. Akaniambia pelekea, ongeza na upeleke Mbaya. Lakini nao walinifanyia tu favor sababu hata kuna mlami alishutigi hiyo video. Anaitwa, man.
'Cause pia kuna video director pia ulikuwa na work na yeye. Alikuwa anaitwa nani tena? 'Cause umenikumbusha vitu kadhaa.
I think mimi niko na story refu sana.
Yeah, jo, umenikumbusha vitu kadhaa. Kuna msee pia uliwork na yeye, alikuwa anaitwa nani jo? Unaweza taja ma directors wako? Kuna mmoja ule najua siku hizi simsikiagi anywhere.
Kuna Chalo, kuna
Ma nickname?
nimework na wasee wengi, kina J Blessing, kina nani.
Okay, I think, yeah. Apart from J Blessing, kuna, okay, I think jina yake itakama hapo ama kuna Enos pia, lakini apart from Enos kuna wase walishoot one of your songs, I don't remember, maybe ile tukinini tuta jina yake itakama up, but yes, nakumbuka hiyo time ulikuwa na do videos kabisa.
Hata Enos akianzaga.
But sasa Dodoma ikahit, but the song that I feel ile ilifanya sasa kila mtu akakujua kabisa ni Adisia, ama ile sasa ilikupush to number one, as in ulikuwa one of the artists, lakini kuna ile point sasa ilikuwaga number one.
Nilikuwa mahali. I think ADC ilikam tu ikashock wasee.
Yeah, number one for a very long time ilikuwa Adisia, ama?
ADC ilikam, ADC ili open so many doors
Yeah.
for me in terms of, just hiyo ndo nilikuwa na try kulose ile ngepa yangu ile.
Yeah.
Nilikuwa nimesema, "Ai, acha nijaribu look mpya." Kipiga pa.
Adisia bado ulikuwa Rabbit ama ushachange to King Kaka?
Ngoma ili gani ilikam first, Ligi So ama Adisia?
Hey, yenyewe. 'Cause Ligiso ilikuwa mpaka na remix, si ndio?
Sababu ilikuwa Ligi So.
Kulikuwa na original alafu remix.
I think one of, acha tutacheki, I'm not sure.
Yeah.
But Adisia nayo, video, kuna dema anaitwa Amina.
Video ilikuwa ya J Blessing. Video ilikuwa J Blessing ama?
J Blessing. J Blessing nilikuwa nimemkanja do ya video yangu fulani. Yeye nao akaenda majuu. Hakuni show. Sasa najaribu kumcall, unajua mimi sasa ni hustler wa tao.
Oh. Washindo ni mtiaji mganji.
Msee amepana do yangu ni. Huyu msee aliland hivi, kumbe ameenda kusoma. Ameland hivi akanitafuta. Hizo niko na katululu yangu hapa.
Yeah.
My wife.
Tunaelewa.
Kidogo tu. Babe. Niaje? Ndio ina niko karibu kumaliza. Nakupigia. Umeona text yangu? Si nimalize nikupigie. Unajua hata niko live recording. Uko hii iko kwa show hii.
Iko kwa edit.
Iko kwa edit.
Hiyo iko kwa edit. Hii ni ile design ya nini naionaga kwa Drink Champs.
Iko kwa edit.
So dungi wako like, ni aje?
Iko sawa man, iko sawa.
Si ni podcast, si ati ni radio.
Katululu yangu hii ndio pesa simu hii. Unasikia?
So tuko na bonga juu ya hiyo time Ligiso, Adisia.
So J Blessing amerudi akaniambia cheki. Pole mazee nilishia bila kushow. Acha nishutie video. Nikamwambia niko na ngoma noma inaitwa Adisia. Kanyeri ameproduce. Huyo msee aligo out of his way buda mpaka alikuwa analipa ma location.
Ye mwenyewe.
Ananiambia twende boma ndalipa.
Oh.
Niko na zile masungu kwa video. Buda hiyo ngoma ili drop hivi man. Kila mtu alikuwa anaimba Adisia.
Si ndio jo, alafu ilikuwa si ndio?
Hizo ni kofi za kilo Adisia.
Ulikuwa ndani ya hiyo time ulikuwa na ile Mark X yako ama? Mlishoot na hiyo Mark X ama?
Hiyo makek sasa for the longest time sikuwa na ndai, ilikuwa ya Deno, manager wangu.
Yeah. Oh, alafu
Deno alikuwa na do job kwa bank.
yeah. Oh, okay.
Yeye hata ilikuwa kwa manager.
Yeah.
Ilikuwa akitoka job ni mse tumehustle naye lakini amesha upunch. Andu job kwa bank akaona ndai. Mi bado ni hustler wa Imenti House.
Yeah.
So akitokanga tunaenda tunadishi. Yaani ka bro wangu kabisa. Sababu hata ameishi home kwetu.
Oh, okay.
Mi nimeenda kuishi Kimende na yeye huko Limuru. Bro wangu kabisa.
'Cause nakumbuka reason nimekuuliza, nakumbuka kwa DC kuna kuwaga na hii shot moja ya window ya gari. Ama nakumbuka vitu zangu, si ndio?
Niyo.
Ni hiyo, 'Cause unajua ni video ya kitambo.
Ni Amina amekaa kaka hapo, tuko tao inazunguka. Ni yeye ndo drive, Deno ndo drive hiyo ndai.
So niko nafikiria. Oh, 'cause niko nafikiria ni hiyo nini yako. 'Cause kuna
Hata ukienda Ligiso remix, tumetumia hiyo ndai sana. Ligiso remix verse ya Jay na kwa Mark X. It's the same car.
Yeah. Oh.
Tumeitumia vizuri.
Lazima je.
Hata Deno nikakuja nikamwambia sasa cheki. Wewe ndo utakuwa manager wangu bro. Sababu unakuanga tu hapa man. Acha tu nikuteach the ropes. Wewe usiongee na ule msee usiongee naye. Show ikikam hivi ndio utakuwa na quote hivi nini.
Yeah.
So mimi believe structures before so many things. Hata mi nilikutana na msee juzi, alikuwa student leader wa kampo. Ananiambia nilimpea contract ya 5K.
Yeah.
Aliniita show 5K.
Yeah.
Nikamwambia sign ndo hii contract sign.
Yeah.
Unipe tao mbili, utanipea tao tatu siku ya show.
Yeah.
Ananiambia uko serious? Me sign bro.
Eh.
Na niko na hizo contracts home hadi leo.
Oh, yeah, ule ujifunza the business side mapema.
Yani so Adisia ikachapa fiti, ikachapa Ligiso. I mean tu yani imekuwa good stretch.
Yeah.
Kaka Empire up and down, nikakuja nikaanza kusign wasanii.
Yeah. Hapo nafikiria hata tumeruka kidogo. Uliwork na Double HP when?
Yeah.
Ukishaanzisha Kaka Empire?
Kaka Empire ilikuwa tayari.
Tayari ilishaanza. So Kaka Empire ulianzisha when? Because at least kitu moja ile msee amesikiza hii podcast lazima aone like the business acumen yako ilianza kitambo sana.
No, I think tu yenye ilikuwa
Cause from your story ya kuuza sungura, then kuuza mandazi, then kuuza hizi nguo.
okay. Yeah.
So it's only natural that when you became an artist you'd start a record label.
Ni apply, yeah. Nilikuwa na dream. Okay, muonaga yes, mi niko talented and this is what I can do, but kuna wase pia wanaweza do vitu zingine pia ni wanoma.
Yeah.
Na na feel tu kuna vitu mi najua that I might Put in your career na uelevate in some level.
Yeah.
So Kaka Empire, mi nilichoranga hiyo logo nikiwa high school, man. Nilikuwa na dream ya kuwa na record label sababu nilikuwa nasoma kwa mamagazine, mazee.
Na bado kuita Kaka Empire.
Kaka Empire tu, haijai change.
Because Kaka Sungura, okay.
Eh, unaniget? But kulikuwa na the initial logo, alafu nikakuja nikaichange. So dream yangu ilikuwa ni kukuwa na record label. Nilikuwa nataka kuwa ki tycoon fulani tu ana run industry na kuna talents na wasa na shoot.
Yeah.
Ilikuwa dream yangu from way back.
Yeah.
So nikajiulizanga nda sign nani wa kwanza, and I remember nikisign Femi.
Yeah. Femi ndiye alikuwa wa kwanza?
Femi One. Femi ndo first artist Kaka Empire, imagine.
Damn. Oh, hiyo ni poa sana cause saizi he's like the number one female rapper.
Yeah, imagine.
Yeah. Na afu pia tukibonga juu like the best rappers in Kenya, Femi yuko hapo kwa conversation na niggas.
Analand hapo, eh.
Unajua ni?
Yeah, ako hapo, ako hapo.
Yeah, jo, yeah.
Tumpatie maua zake, man.
Si ndio, si ndio.
Femi was the first artist.
Oh, that's dope.
Imagine, na sahii kama kila mtu alikuja na akaenda na bado Femi ako hapo.
Yeah. Yeah. Oh.
She's like my kid, yani nafurahia sana yani kumwona, sababu mi nilimchukua what, sijui 17, 18.
Yeah. Oh, ulimchukua akiwa mtoi bado?
Yeah, man.
Ametoka tu high school.
Yeah, man.
Oh.
Unaelewa
Hey, 'cause unajua saizi I'd say like for the past 3 years amedominate sana. Ikamtuma dem.
sana hata from hiyo time tu ya just before Utawezana.
Yeah.
So pia as a record label, let me just be honest, tuli struggle sana yeye kustamp position kwa soko.
Yeah, nini yake. Yeah. Yeah.
And I remember,
Na yeye mwenyewe kufind voice yake 'cause I feel like kuna vile amegrow ngoma zake za kwanza na saa hizi unaweza ona hiyo growth.
True.
Unacheki ile like kwa Utawezana ali hold her own, kwa hii properly unacheki, yani unacheki udem, alafu akujika dem anakuja ka MC, unacheki.
Yeah. Hayuko hapa tu kukuwa featured. Yeah, unaniget?
So yeah.
So I think along the line pia tumelearn vitu mob sana na Kaka Empire, mi na Deno.
So maartist wagani wamekuwa Kaka so far?
Hey, wengi.
Femi One.
Tume Femi One, Pascal Tokodi, Rich Mavoko.
Yeah. Yeah, Rich Mavoko, oh, vile alitoka Wasafi.
Yeah. No, sisi ndo tuli initiate hiyo move tu hata Wasafi.
Yeah. Tu Wasafi.
Tulikuwa tumemsigningi huku.
Oh, lakini ungeambia Diamond jo leta hera.
Ah, walikuwa wanampea much more.
Yeah.
Unajua industry yetu record labels hazina do as such.
Yeah, compared to yao ka TZ.
Na hawa wasee wanataka kumpeleka SA na nini na nini. Nikamwambia, "Hey, ishia, man.
Yeah.
Good things are waiting for you." Unaelewa?
Oh, ndiye akaenda akadu Show Me ama.
Akadu song ya kwanza inaitwa Ibaki Story.
Yeah.
Mina wewe.
Yeah.
Ika hit, manze. So Rich, Avril, Arrow Boy, Timmy.
Yeah. Oh shit, Timmy pia alikuwa nini?
Yeah, man.
Oh, zile akidu zile madoido zake za mashati. Oh, hiyo time ilikuwa Kaka bado.
Manze. Yeah,
Eh.
Timmy, Arrow Boy, unit ya ma DJ, tuko na unit ya ma DJ, inaitwa Kaka Empire DJs, jamaa fulani anaitwa DJ JR.
Yeah. Yeah.
Ni big fish size, nafurahia. Will the DJ.
Lakini jo hiyo ni Empire. Ni vile tu hiyo jina Empire ina make sense. Alafu sasa kuna watu kadhaa wakajichuja. So Rich, lakini Rich bado mko cool.
Along the way, manze, unajua.
Simedu kitu.
Ah, Rich ni boys wangu, hata tumetoa single yangu ya EP juzi inaitwa Noma.
Yeah, nimecheki majuzi. Na nini Wasafi kwani nini li happen?